Ndugu, umecheki GRAND P ameachana na demu yake, man.
Si nimecheki manze. Ni ule jango mfupi.
Eh, huo jango mfupi. Mimi sikuwa
Lakini amejaa. Unajua mademu anapenda kitu. Hata atamrudia tu GRAND P anadai kurudi.
Usiseme mademu wote. Ukianza hivyo mimi nakuwa na beef na wewe. Ushaanza kuwa generic already. Mademu wote ndio wanapenda do.
Mademu anapenda kiru. Kwani ni nini? Mademu anapenda kiru.
Na umecheki mwenye amemove on na yeye?
Ah, sijacheki.
Eh, mpantere fulani tu hapo mzungu.
Ule jamaa huyo sasa the chick.
The guy.
Ama?
No, the guy.
Ah, the guy.
Huo mfupi, eh. Yeah.
Si anaweza afford.
Anaweza afford. So basically tu watu wako na yeye sababu ya nini?
Sika kitu eh.
Kakitu, yeah.
Ah, wewe si unaona tu, tuonge tu reality bro.
Yeah.
Angekuwa na kakitu, angekuwa na mtu kweli.
He's an ugly guy with some moolah.
Eh, mi sijaisema mtu ni mugly. Mi nasemanga tu msee anakaa different.
That nigga is ugly, bro. Mi wacha nisikakudanganya, huyu msee ni ugly ka ng'ombe.
Wa, bro, wewe ndio umecreate hawa watu nini?
Wacha nikwambie, ako na vitu, ako na inaitwaje?
Okay, wacha nikwambie kwa nini unasema ni mugly. Wacha nikwambie. Unajua kwa nini?
Hayuko attractive.
Unajua exactly, wacha ndo nataka kuambia kitu. Unajua kwa nini watu wanasemanga ati there's an ugly person and there's an attractive person?
Yeah.
Ni cause unacheki umse ugly mwenye mnasema ni ugly ni vile tu anakaa different from the other people.
Yeah.
Una get?
But do you think ikikuja kwa dating field hiyo kitu ina apply kweli? Ati oh, you are built different nini nini.
Okay, kuna wasee.
Dating field ni brutal, bro.
So unasema mademu wache kututundura.
Either vitu tatu. Mwache kututundura. Huyo mzee amemove haraka haraka.
Na kuna pesa manze.
Na ni we.
Pesa ni tamu. Pesa ndo sabuni ya roho, eh?
Inatakingi how long to move on?
Nani? Mimi?
Yeah.
Okay, mi kama ina depend na vile nilikuwa hot manze. Mi nikiwa hot jo, Shit manze, hata siwezi move on.
So hawezi yeah, sa huyu mshenzi ame break up na udem like
Hata siwezi move on. Okay, juu ni do iko. Alafu tena unachekiwa sio utaka kumove on haraka ndio wa substitute hiyo tu, hiyo feeling fulani wa cover up na mse mwingine.
yeah.
But in the real sense bado kama uli create a big connection with someone else for a very long time, itakuwa so hard ku move on as much unafikiria ume move on.
Yeah.
So
Sana tutundura.
hii ni it's a showbiz. So unaona yao it's ni historia ya internet.
True. Hata vile nilicheki tu huyu mse ameacha ni even barely a week mazee, asha move on.
Manze, ni internet.
Hizi hata hiyo si relationship, ilikuwa tu a business agreement, contract iliisha, akapata mtu mwingine mwenye atasign hiyo contract.
Wow. Mimi nakwambia
They had an agreeable whatever covenant.
saa mimi nashangaa huyo jamaa alikuwa anachapaje hiyo kitu. Na vile huyo demu yake alikuwa thikiana. Bust down thikiana.
Alikuwa amempatia head ya ukweli.
Alikuwa na asianda.
Alikuwa amempatia head ya ukweli.
So okay, alikuwa wa juu ni mfupi unasema tu anaingiza tu kichwa huyo jango yote.
Alikuwa anaingiza kichwa yake ukweli. Mandem, sijui kama umeona video za huyu msee hata wakiget viral nini.
Mande. Nachiki hadi wakidance.
Man, hebu umechekia.
Emotions are being played out here manze.
But
Wanaume na wanawake mnatakanga nini? Hiyo ndo swali.
I believe kuna nini, kuna something I live by, like ile you can't be broke, short and
And sasa unataka kusema ugly,
broke, short and what? Fat. Broke, short and fat.
fat.
Broke, short and fat. Alichoose mtu mmoja.
Hawezi stick na struggle zote.
Ali make sure hayuko broke na ali make sure yuko fat. So he's a win for him. It's ako too short.
Na wewe si umesema tu ako ugly sahi.
He is unattractive like a motherfucker, bro. Umse ako unattractive as a motherfucker.
Labda kwa other women wako the guy is attractive, very much attractive.
Short women.
Shorter than him.
Yeah, to the short women.
But si ndio? But anyway, it's a crazy world out here manze. Mimi nasemanga tu yani mambo ya dunia achia dunia, watu waliopendana wapendane.
Aya, kitu ingine tena, NOTIFLOW alikuwa amedisown wanaume. Alikuwa amesema,
Sasa NOTIFLOW ni lele.
Ni fully lesbian.
But ndo fully lesbian.
But Naughty Flow mi fucks na yeye manze.
Wacha nikupeleke nyuma. Ndio
Na fucks na yeye mbaya. I like that chick.
nikuonyeshe hii shit venye work out.
Huyo dem ni ako hot tu.
Pride Month alikuwa amesema tu fuck men nini nini, cause men wamekuwa violent to again towards her and stuff.
Men are trash.
Hivyo ndo alikuwa anasema. Barely 4 weeks into the post yenye alikuwa ameweka, akatoa post ingine akisema venye huyu lesbian dem yake amekuwa violent towards her.
Ah, wallahi.
Exactly. So
Naughty Flow manze, come through. I'll treat you right the way a man will treat you right manze. Cheki, never, never.
yeah.
I'm too nice to be your
I believe wase uko na hii misconception ati violent is only subjected to, I mean violent is only preserved to men.
man.
Men do uko violent. But yeye ameangalia, ame witness first and violence
Kwa hadi on the chick side the
on the chick side. Mi naonanga tu violence depends on the person that you are. If you are a broken person, this person is going to bleed on you.
exactly.
So this chick or this man that you've been dating, NotiFlow, these people were bleeding on you. Walikuwa hurt before na walikuwa kibleed na yeye.
Alafu Naughty Flow ni msemu emotional.
Hainanga.
Aki Naughty Flow anapenda haraka, anapenda haraka.
Yeah, Naughty. Yeah, ni mse ana give in.
Hiyo ndio inaonyesha mse ni mse mfiti, ana give in fit.
Yeah.
As in she's open for business.
Teke teke. Yeah. I believe the only person,
It's not business, but which is a very good thing manze.
I believe, fuck the age, the only person mwenye nilikuwa nachiki anawezana na NotiFlow ni Prezo, cause Prezo ni mama's boy pia, and mama's boy who tend kukua very emotional, wanakupenda haraka haraka. So same case na NotiFlow, sijui ka ni mommy's girl or something, but alikuwa anapenda haraka haraka.
Manze Naughty Flow jo.
So
I'll treat you right, baby girl.
you sure
Ah.
in terms of
Okay, in terms of everything.
work?
Tuko on, sisi tuko on.
Name three.
Eh? Lakini Naughty Flow.
Tatu tu. Tatu. The way you'll treat her right.
Okay, it's unexplainable cause it's unexplainable cause mimi
Mwambie you'll make sure that rent iko paid, you'll make sure that she gets a good dick, you'll make sure that niitwaje tena, you're emotionally available. Hizo vitu tatu. Are you ready for that?
okay, mi naweza sema tu maisha ni ngumu. Okay, in terms of being emotionally available ni story mingi tu yani.
Story mingi aje?
Yeah,
Because you can't be in a relationship without being emotionally available. I don't believe unaweza kuwa in a relationship without being emotionally available. Lazima accommodate emotions zako na you accommodate emotions zake.
very true manze.
Yeah, so but wewe ukiona tu sina hiyo time.
Okay, sahii tumefika mahali hadi sahii
Yeah. But hiyo ndio na kill wase. Hiyo ndio na kill the most of relationships na cheki. You know, being emotionally available.
nini being emotionally available ni kweli.
Yeah. Hiyo tu ndio na kill.
Ni kweli.
You're there for some sex, for some good time, for some goody goodies.
Kila mtu
But for her, she's there for, oh my God, I am effing with the love of my life.
mademu anatendingi kulike watu sana haraka tena.
But hivyo si ndio tunafaa kukua?
Alafu pia lakini pia kuna some guy, si hata mademu, hata machali.
Hivyo ndio tunafaa kukua.
Hata machali.
But hivyo ndio tunafaa kukua, cause mi na believe tumekuwa nitwaje, emotions zetu tumefunzwa tu kuzificha kuzificha, so ikikuja kwa relationships tuna fuck up, because we always trying to show them we are these men that we have all things figured out, but zinatutundura the moment tunakuwa nao, zinatutundura.
Manze. They
Unajifanya wewe ndio mwanaume, but ukipata huo dem unatundurwa kaa ng'ombe. Huyo dem anakushow all the red flags zenye amecheki uko nazo. Beshte yako hawezi kushow, beshte yako anaweza kushow, beshte yako atakuogopa labda nini nini, ako zile azi tuendelee kudanganyana, but udem atakushow, anakwambia ukweli.
Anakuambia ukweli.
For men, One on one, this is what I want to tell you. Like, ukipata dem ka huyo, man, if you fuck up and then udem ako willing kukushow you how you're fucking up, the moment anakushow how you're fucking up, you're supposed to end up with this chick, because ako willing kukuangalia, cheki, these are your mistakes. Are you in a position, are you in a environment where you can make some corrections, ama unataka tu kukua kichwa mbaya useme tu, "Ah, zi, hivyo ndio mimi niko"?
Mi na feeling tu relationship is a wide topic.
Hmm?
Mi na feeling relationship is a very wide topic. Na for someone to say like ana understand relationship vile inafaa kukua, zi hapo ametutundura hiyo, 'cause I feel like it all depends on the people when you are in the relationship. It all depends on the two people ama the three ama the four, it doesn't matter. When you are in that relationship, hao ndo wanajua vile iko. But kupatiana advice like generally and how relationship should be, I don't feel like it's something that you can say and generalize how relationship should end ama should be ama should how the basically how the relationship should go. Me feel like wase wako na kama hujaijua, wase wako na character different out here. As much hata ma psychology wanaweza fikiria ati you learn behaviors. Okay, kuna some certain characters zinaenda, they tend to kwenda kufanana na ujue. Okay, wacha nikupe example, bro. Like there's a character whereby unapata msee ana feel tu kuuana, bro. Hiyo ni out of character. Like huyu msee hata hujaijua kitu kaa hiyo, unaget? Huyu msee ana feel tu anaweza ua msee yote akimess up na relationship ya mtu. Kuna msee mwingine ana feel like, ah, si lazima nikubembeleze. Kuna msee mwingine ana feel like I'll definitely fight for this relationship na nitakupiga mabare ndo tukue kwa hii relationship. Hey, kuna wase who force, anakwambia unaenda wapi? Hey, kuna wase wa violent hiyo design. So mi husema it all depends on who is in the relationship and how they judge, because I feel like wase si kila mtu as you said, vile mi nikisema ati madem ama machali, you'll have a problem with me because I'm generalizing. Same way when it comes to relationship, I feel like people have different characters. As much people I kind of behave the same, but deep down us wako in that relationship ndo wanajua what's happening. You get me? But kuna kuanga na hizi mamshene, oh, chali yangu, oh, anakwanga hivi, I want my guy to treat me like this, I want my chick to treat. Hiyo inakwanga based on a general perspective, but usisahau ase wakuwe watatu ama wawili watakuwa napeananga different opinions yenye hata utakuwa una get, bro.
Pillow talk.
Eh, manze, it's crazy, manze, it's crazy out here, manze. Bro, kama ndo mi niseme kuna different characters. Mi kuna dem fulani aliniambia alikuwa na chali fulani alikuwa na fetish ingine weird. Hiyo fetish, manze, ilikuwa ti the guy wanted the chick to shit on the guy's chest. What the fuck is that?
At the
The guy wanted the chick to shit on the guy's chest. Hiyo shit inamfanya come. What the fuck is that? Like really, what the fuck is that, manze?
True.
Wase wana go, kwanza choredi watu wa fetishes, mnaenda sana. Mimi nataka tu nibaki kwa bondage. Hiyo ndio ikienda sana, wacha iende.
Yo, yo, yo. But ume highlight kitu important hapo yenye which I believe naweza cosign na wewe.
Oh my God, I feel like hey, shit. Yeah.
The dating field uko complex sana for different people.
Exactly, definitely, yeah.
But also kitu yenye naweza taka ku acknowledge ni like, manze, juana na mtu kwanza, juana na mtu, take time kujua msee nini nini, angalia emotions zote, manze, take time, si ngumu, learn hizi vitu.
Exactly.
But for us unapata tu, I don't know, hii generation kuna vile tume normalize sex on the first date.
Sex, like it's okay, Like sex is the main priority of when you have to be in a relationship.
Yeah. We will know if the relationship is going to last longer if judging by how good the sex is.
Best, definitely. Na mimi ndo nasema hivi, eh.
Yeah.
Okay, currently I'm single and currently naweza taka kujua. Okay, nikijua msee, naweza taka kujua hivi msee. Like naweza taka kumeet a chick. Aki ya Mungu, as much as I'm a guy, I'll abstain. Hiyo time tunajuana, if I'll have interest in the chick, eh?
So utakuwa na ile probation period.
Exactly, like okay, si okay, na nitataka tu kumjua, we'll go on dates.
Yeah.
Okay, mi najitambua manze, siwezi taka kumpata huyo dem akuje kwa nyumba yangu.
Oh, 'cause yeah, ni interesting.
'Cause definitely ukiingia kwa nyumba there's some vibe, mna vibingi, like you guys are just the two of you, alafu you like as in two sexual in, kutakuwa na tensions, sexual tension itakuwa high.
Yeah. Tension tu ita come through, yeah.
So I like to meet with them mara kadhaa outside, nikitry kumjua, tuongee about these things, what are your fetishes.
True that, true that.
So you see, this is in person now, you guys both know you like each other, unaget?
Yeah. By the way, inaweza.
And the most thing tunaweza enda labda we kiss. Okay, kuna watu wanasema, kuna wase wanaweza sema hivi, eh?
But bado ita
Okay, as much mmejuana hivyo na mja have a sexual intercourse, let's say if the sex is trash, mi wacha mi ni assure tu dem, sex haiwezi kuwa trash. Mi nimejitambua, oh my God.
Ngoja, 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 ngoja. Kuna vitu mbili umeraise hapa mbaya sana. So uko so sure aje the kiss?
Okay, nimejitambua bro, nimejitambua.
Relax. How you sure are you the kiss won't lead into something else?
Okay, itakuwa nje, itakuwa more of like kuna ile tu labda mko klabu, labda mko maji, nini nini, mnakata, mnaona, you look too goddamn sexy na I just have to kiss you, eh?
Oh, ndio. Oh, nice, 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 nice. Yeah. Aya, so let me ask, let me ask, if the sex is shitty from her end, I stand to be corrected. If the sex is shitty from her end, because sex is a two-way thing, you're willing to compensate for
Manze, maisha imekuwa design ya it will never have that balance.
kama ako shitty.
As much as you try to have that balance, it will never have that balance.
Yeah.
'Cause imagine sasa the dame, as in tu labda tu dame ako na pussy work, what will you do?
Interesting. Uh-huh. Yeah.
Na ungekuwa umemsmash mara ya kwanza, ujue hapa siwezi pursue.
Yeah.
Sa ndo nasema life has a way of it not being fair, definitely.
So it's you for you to compromise and balance it in your own way.
Exactly. Okay, it will be okay. Kuna kuanga na hizi design like you'll try so hard to just have that perfect thing, like upange kila kitu and you think everything will go right, but that's shit, that's shitty.
Yes. Yeah. Yeah.
I think you'll have to risk, I guess too, you have to risk too. Hata nimeona hakuna haja kufanya hiyo shit yote. Yani we go the typical way, tupatane, tumangane, tuendelee kujua, hey, what is that? Ndivyo ndo unajua wanatutundura.
Ngoja. So according by you, umeretract the earlier one, yeah.
Exactly. Okay, kuna vile umeniongelesha nimeona like vile umeniuliza hizi swali nikakumbuka yenyewe life has a way of it not being a fair life, and anytime you think like you have gathered everything and you feel like unaweza panga everything na ikuwe perfect, hapo ndo utakuwa sana unajitundura.
Yeah. So yeah. So yeah. Yeah. So hiyo unatundurwa.
Kuna msee alipewa penaka pura.
Tundura. Purura, purura.
So hapo ndo utajua jo it's fucked up.
Nice, nice, nice. And then also, like, I don't know, like, sadly, even ndio hii generation kuna vile
But do you feel like it's about the generation or do you feel like it's just, I don't think it's generation, bro.
it's generational. Let me tell you, unakumbuka zile skirt za kitambo?
Because enzi za kitambo kulikuwa na restriction.
Skirt zilikuwaje? Demu alikuwa anavaa aje?
Exactly, kulikuwa na restriction. Okay, wacha nikwambie.
Ndio upate hiyo sekete, bro, ulikuwa umego through mountains and rivers.
Okay, sasa wacha let me tell you something.
But siku hizi we judge if the relationship is going to last by this First time you guys have sex.
Let me tell you something. Let me tell you something, my guy.
Na sex inaweza kuwa tumepatana leo asubuhi, by jioni bro, pap, imemangana. By jioni nishajuaje, by the way, am I willing to go for the second date ama according to this sex yenye mmehave saa hizo.
But see, okay, ina make sense 'cause
Kitambo ilikuwa tunarushiana mawe, aya, kesho unakuja habari, ile day yenye atakupatia hug, yani utaambia the whole fucking village venye umepata hug. Aya, this shit will take as long as even 3 years ndio get into the pants, cause kuna kamisi, kuna long skirts, hizi vitu za zenye hata ukiona cleavage, ah, noma. But right now bro, ingia Instagram, everything is thirst trap tu.
Exactly.
Aya, the moment unabonga na udem, the moment you get together, that moment you fuck is the moment you're going to know, am I going for a second date ama I'm not going for a second date.
So let me tell you something. Do you know what the difference is? Eh? The difference is the time. The time and how long you take to in order to fuck this chick ama in order to fuck the guy.
Exactly.
So relax. Bro, unajua kitu? Do you know ase wenye unasema they were perfect? I know a couple of dudes wanasema they were perfect and sijui nini walikuwa wanavaa hizo. Najua hiyo enzi za kina mzae. Unajua, mi najua kuna mtu alianza hadi kutesa wife yake so that anafuck dem mwingine, na alikuwa wa hizo enzi, na huyo dem mwenye alikuwa amemuoa madha yako, sasa unamwitanga madhako, alimhustlia, but wewe hujui budako vile iko. Budako anaenda na akatia sijui nani. Bro, let me tell you this, eh? Unapata budako ako na watoi sijui wangapi kutoka mwingine, budako ako na watoi sijui wangapi wengine, na yete uko unajua everything cause you are blinded by, you feel like kulikuwa na ile, unajua, you were a child, eh?
Yeah.
So the parents used to make you believe like we live in a happy family, but yet when you grew up, bro, no, wa I had step sisters. Madhako anakuwa hurt, anakuwa hurt cause anaona, buda alienda na wife ingine hadi alimuoa, buda alifanya sijui nini, akaenda sijui akawa dem mdogo buda. So hapo ndo na realize it's always all about the time. Unajua the difference hai ni gani? Difference ni unaona au sasa hivi vile tunafanya hivi, hii generation we are too much faster, like tumeshajua tu already hii kitu ili build up kwa family za wase wengine. Watu hiyo wakaona, fuck, men are trash, cause why? My mother was played by my dad, and my dad went for a younger chick than even me, una get? So dem anasema fuck it, anasema fuck it, I don't have to go through what my mother did, una get? Anasema fuck it, I know how men are, najua vile wako pia, the same same mindset za hao vijana wadogo kama sisi wamegrow, tumegrow nayo. So we are like, ah, pia mademo na behave hivi pia, mbona sisi? So it's si wote tunapatana mahali. So ndo nowadays imetransition ikakuwa hii ni slow process, bro. Usione ni kama kitu imekuwa ati imetokea abrupt. It's a slow process. Nini, mtoto alizaliwa akaanza kuona vile madhake anachezwa na baba yake, ikamfuck up akili. Huo mtoto anasema men are trash, men are trash, cause mama yake anakuanga na ile, unajua, as the mother unakuanga na ile, oh, as the mother unakuanga na a very closer bond to your children more than the dad.
And I protect.
So unajua hivyo it's very different cause utakwanga unasemanga mama yako ndo always mzuri, mama yako ndo kila kitu, utakuwa unasema mama ndo kila kitu poa.
It's a different bond. Nasema it's relative, it depends on the family.
Exactly.
Mi nimeona kuna watu wanatukana na mama zao, so it's like
Exactly. So ndo nakwambia it was a slow transition mpaka tumefika hapa. Ni kama kitu ikirot, unaona kitu ikioza, it's a slow transition to
no, but kuna kitu ina grow.
It doesn't happen gradually, haraka haraka.
it doesn't happen like ati, oh, tumetokea, this is the new generation, tumetokea out of nowhere, let's just do something like this.
Aya, sa tupige hesabu like 10 years ago, That was 2010, 10 years ago. Kitu namaanisha hii generation.
Yes, tuko 20, tuko 22 21.
21.
Yes, ndio nakwambia 10 years ago ilikuwa 2010. So watu wenye waliolewa 2010, ukiangalia sahii 21, 90% of them wameachana.
Kabisa. Ni kweli, eh.
But if you look ile the older now, the generation yenye nasema the older generation up to 2000 hapo hivo, some of these people are still growing, going on strong, because you find out the bond that they built is way much stronger, but the bond you two built was based on the sexual, so that in the sense yenye nikiona umeget, nikiona umefuck msee mwingine, niko zile, "Ah, blasphemy, ishia."
Exactly.
But the other past, yani ilikuwa
Unaichukua kaa shot with a grain of salt.
exactly why, how, because you go find out, ngoja, how did it lead to this motherfucking point?
Eh, si ndio nakwambia it's a slow transition because nowadays we don't give a fuck.
And then I'm not saying there's a valid reason for cheating, but wanaangalia there's some valid reasons as to why I'm going to forgive you for it.
Mi pia, no pia.
Like some me I won't lie to you, granddad wangu akona 10 children, my mom being part of them. But pia akienda England, akiwa lecture, got a wife over there.
Yeah.
Kuna vile ukipiga hesabu, and then if you see the history of Kenyan people venye wamekuwa wakienda wakisurvive huko, unapata tu the only way you'll survive there, get a visa, sijui get a green card, nini nini, it's through you marrying probably someone hivo ndio upate hiyo nini.
Yeah. Yeah.
So even if you get kids, yeah, as long as the first wife understands. Over here, once you get caught, ndio uko zile tu za you need to understand nini nini nini. But these other people used to involve their wives hadi like majority of them, I don't want to say every them, all of them, majority of their wives walikuwa wanajua tu bwanangu ana cheat, ako na watoto huko.
Yeah.
I will even call it cheating, cause by the end of the day, as long as you have an agreement of whatever you guys have and stuff. So ndio naangalia tu, okay, if tunajipride na faithfulness, but ukipata we are not even good at the marriage game and the older generation is good at this marriage game, probably we need to learn some stuff from them.
Yes, but again, it's a different environment altogether. Society may change.
Yeah.
So it's like now times ni fast, like attention span ya watu like 6 seconds, advertisement in 6 seconds. Attention span ya watu imekuwa so fast mpaka it's the my happiness now fast. So I'll do whatever I need to do to reserve my happiness. So if I'm in a relationship with a person and I feel that this person is not fulfilling my, again, tunasema hiyo kuna you get bored with a person when unaamka every day unaangalia to this, you get bored. But that task ya, I guess all the generation,
Huo ni Elvo.
Yeah, you get bored because it becomes a routine.
yeah.
A routine, yeah.
So I guess all the generation walikuwa na find a way ku rekindle your love, they come back again.
Exactly.
But sasa siku hizi watu wakichoka, it's like, ah, my happiness first, let me go.
Exactly, because we have too many options.
Let me sort myself.
You get me?
Yeah, exactly.
Yeah.
We have too many options. Sio ka kitambo.
Actually, with so much information comes more nini, like your boredom comes very fast.
Yeah.
Because unapata kitambo ilikuwa tu bedhe jina yako ya pili ni ngapi? Ah, nitakuambia. You have to wait for other 2 weeks to find out.
Exactly.
Hii siku hizi tu ni aje, mambo poa. Unaitwa IG, unaitwa IG, kuna bio hapo, you already know.
Ati
Si mi I wish najua kati ya hivyo, mi sina game at all.
Vitu kama
Ati straight up to hivyo.
Elvo atakuonyesha hii maneno.
mi na stambui bro. Mi it is what it is.
Una slide kwa DMs.
Yeah.
Na slide kwa DM, naweza slide FB, naweza slide tu anyway, hata personal na slide tu namwambia tu vile iko tu.
Talk to us. Talk. Yeah.
You know it is what it is.
Yeah.
Ah, siwezi kutishia manzeni, it's just a human. Dem, but me by this day, okay, kitambo nilikuwa afraid kwa madem manzeni kiwangadi ati primo. But manze ilifika mahali hata mi naweza ambia mtu yote kitu yote. I don't usually care by the way.
Yeah.
We ni hata kawe ni nani, ndakwambia tu vile utaichukulia, cause I always know Kile utaniambia, I have an answer kwa
Unajua ni once.
Let me ask, until to this point where you realize you don't give a fuck, were there insecurities zenye zilikuwa zina lead to zile zenye fuck, I actually give a fuck?
hiyo kitu, eh. Okay, mimi by the way, actually wacha tu tuanze tu vile nilikuwa nasema, nilikuwa shy kwa madem cause nilikuwa naogopa ati rejection, hata nibeba juu nakaaje.
Oh yeah. Yeah.
But wacha nikwambie, no, nobody usually gives a fuck about anyone, by the way. Wacha nikwambie, hata familia yako utakanga hivi ukijali ati juu watu wana vile wanakufikiria. Manze utangoja sana manze, utangoja sana manze, utangoja opinions cause you're seeking opinions from other people. Unacheki, you're seeking validation from other people.
And those people are looking for validation from other people.
Na si wache tuwapatie standby vile tuko na vile tuone vile tutawa inspire.
Yeah. Yeah, true, true that.
Cause mi na feeling we are all leaders, ni vile tu we do not, some of us do not know how to lead. Una get? Hata madem ni ma leaders, ni vile some of us tend to be okay. Wacha nilikuwa niseme kitu ufala, but nimenotice kile nilikuwa nasema ni mimi.
Utasema in the next episode, tafadhali tena.
Yeah, stay tuned.
I wish we had more time. This has been the Omuya and Colin podcast, and thank you to Miles.
Manze. Safi mbaya.
Miles unaweza kupata pale Sanaa Moja. Anakuanga na art zake tu hapo hapo hapo. Yeah, Miles, hebu ambie tukifunga hivyo. Where can they get you?
Over here at Sanaa Moja, or Instagram, Miles Cheng.
Exactly. Manze, asante for your input. Though umekam late hivyo, next time trust me utakuwa tu hapa hapa.
Yeah.
And also thanks for the location yenye tumetumia kushoot this audio stroke podcast at Sanaa Moja.
Tokea juu. Stroke podcast.
Big up to Mayu Sanaa.
Mayu sana.
Art will rise.